Ujambo na Jumamosi njema popote pale ulipo mpenzi msikilizaji. Leo ikiwa ni Jumamosi ya Julai 13 mwaka huu 2024. Karibu sana, nitangazia kuhusu baraza la usalama la muji wa Baraka ambalo liliitwa na meya wa muji huo huo wa Baraka, ni huko katika tarafa la Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kumetokea na jambo ambalo kidogo limeshtua watu. Ni uwepo katika mkutano huo wa baraza la usalama wa William Amuri Yakutumba ambaye ni jemedari wa kundi la wanamgambo wa CNPSC ambao wanakuwa sana sana wanakaa mafichoni katika misitu inayoinukia tarafa la Fizi, kitu ambacho watu wengi walishangazwa na kuwa na shauku ya kutaka kumuona huyu ni mtu gani ambaye mara nyingi tunakuwa tukimsikia katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari mbalimbali na kadhalika, na kutaka kujua mkutano huu ulikuwa unahusu nini. Nilijaribu kuongea muda mfupi uliopita na meya wa mji wa Baraka, Hussein Mbochwa Jacques, kutaka kujua ni kitu gani kilichojadiliwa kwenye mkutano huo. Mbochwa alipokea simu yangu, lakini alichoniambia ni kwamba ni vizuri sana niweze kuongea na William Yakutumba mwenyewe, atanipa mengi. Unajua uwezo ukamlazimisha mtu kuongea. Basi hivyo nilifanya chini juu, nikampata msemaji wa kundi hilo la CNPSC ambaye ni wa Ubwela Mwila Dalto, moja kwa moja kutoka huko huko Baraka katika tarafa la Fizi katika mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilizungumza naye muda mchache uliopita. Nilitaka kufahamu uwepo wao katika mkutano huu ulitokana na nini na ni kwa mwaliko wa nani. Alianza kwa kunijibu.
Tulifika Baraka kwa mwaliko wa ilikuwa invitation ya maire de la ville.
Mmefika Baraka kwa mwaliko wa meya wa mji wa Baraka. Na ni mambo gani ambayo labda yalizungumzwa katika mkutano huu wa usalama ambao mlishiriki pia?
Mambo ambayo tuliongea ndani ya mkutano ilikuwa mambo ya usalama. Usalama ambao uliendelea kuharibika ndani ya mji ndio mambo ambayo tuliongelea ndani.
Na siku za nyuma tuliwahi kupata taarifa ni kama kulikuwa hali ya sintofahamu kati ya meya wa mji wa Baraka na kundi lenu la CNPSC. Ikawa vipi? Alishawishikana nini meya mpaka kualika nini katika kikao hicho?
Unajua, mouvement ya CNPSC ni mouvement kabambi, ni kundi la wazalendo kubwa, na unajua jina ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ni jina kubwa, sio jina la kawaida. Na anapotembea, anapotaka kufika ndani ya mji fulani, ni sherti wa autorite wa ni sherti na hierarchie tofauti zijulishwe. Alafu kama meya alikuwa anatusia hivyo, alikuwa anasubiria ruhusa kutoka uongozi wa juu, sababu jina la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba sio jina la kawaida kabisa.
Kuna uvumi kana kwamba William Yakutumba ambaye ndio namba moja wa CNPSC, kuna hizi taarifa kwamba hauungi mkono rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chama chenu kimesimama sehemu gani katika hali ambayo tunaendelea kuishuhudia huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Kwanza sisi wakati tuliingia hapa nini Baraka, naweza mnafuata mavideo za mingi, tulipokelewa antuka tulipokelewa, alipokelewa kama vile mfalme na alipokelewa kama vile mtoto mwenye amerudi nyumbani, na mambo ambayo tunafuata ni mambo ya kuleta usalama, na tulisema ya kwamba sisi tunaunga rais mkono, kusema tutatetea nchi, tutakuwa nyuma yake ili nchi ikombolewe. Hiyo ni mambo ambayo tulifanya kama sentence ndani ya mji wa Baraka, na mpaka sasa hivi ndio harakati tuko nazo za kuunga rais mkono ili kupiganishe wavamizi ambao wanavamia nchi yetu.
Kuna vikosi vyenu ambavyo vinapatikana katika mji wa Baraka, na taarifa ambazo tuliwahi kuzipata siku za nyuma zinasema kwamba vikosi vyenu vinayumbisha usalama katika mji wa Baraka. Ili unaweza kulithibitisha hili mheshimiwa?
Hiyo mambo ya kusema ya kwamba magundi yetu au magundi ya wazalendo ndio inayumbisha usalama. Kwanza nitakwambia kitu cha kwanza, jana tumemkamata mtu ambaye alihusika sana na kuharibu usalama, mtu ambaye anaitwa Wasoki Amerike, ni komanda Sego wa Zilambuma. Tumemkamata jana, na hivi niko nakwambia na wewe, niko nakwambia hapa, natoka kumeri kumuweka mikono ya auditora militaire ili aende ajibu mauaji ambayo alifanya katika mji huo. Ni kusema ya kwamba tuko hapa ili tuhakikishe usalama unadumu.
Mlijuaje kama Wasoki Amerika ndo anayumbisha usalama hapo katika mji wa Baraka?
Kuna mwendesha pikipiki mmoja ambaye siku za nyuma aliuliwa na watu wasiojulikana, Alikutwa amechinjwa na maiti imeunguzwa, na alikuwa mwendesha pikipiki na alikuwa na pikipiki. Sasa wakati watu wetu walifanya enquête kwenda kufunga Amerike, wakaenda kukuta ndani ya nyumba ya huyo mwenye tulikamata ile pikipiki ya mtu ambaye alikufa, hiyo pikipiki ya mtu ambaye aliuawa iko ndani ya nyumba yake. Moja kwa moja tukasema ya kwamba ina maana ya kwamba yeye ndio mwenye aliua huyo mtu mwenye alipotea, sababu kitu cha mtu mwenye alifariki imepatikana ndani ya nyumba yako, moja kwa moja wewe ndio uliua huyo mtu.
Wasikilizaji watataka kufahamu ni mambo gani ambayo mliyatafuna kwenye kikao, maana hujayaweka hadharani. Watataka labda kujua Mheshimiwa Yakutumba alikuwa Baraka kwa mwaliko wa meya, wakaingia katika mkutano wa usalama. Pengine ni vitu gani ambavyo walivizungumza katika hali tu ya kutaka kuleta usalama kiwaziwazi kabisa? Ni mambo gani mlioyazungumza hapo kwenye mkutano huo wa usalama ambao mlialikwa na meya wa mji wa Baraka?
Mambo ya ambayo tuliongea ndani ya mkutano ilikuwa tutafanya nini ili amani ya kudumu ipatikane ndani ya mji. Hakuna mambo mengi ambayo tuliongea, lakini baada ya haya mambo ambayo tuliongea ndani ya usalama, kulikuwa pia mission ambayo ilituma sisi tukuje. Tulikuwa na mambo mane ambayo ilituma sisi tukuje. Kitu cha kwanza, tulipenda watu wajue sisi sio maadui, wajue ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba sio adui. Ina maana watu walikuwa wanasema yeye ni mtu wa pori, aweze akafike mbarabara, yeye ni mtu mwenye anashirikiana na gouvernement, aweze ikala pamoja na gouvernement. Kitu cha kwanza tulipenda tufike tuonyeshe ya kwamba sisi sio maadui wa gouvernement, tulimai tuone, wa baba watuone, wa mama watuone, wajue ya kwamba sisi tunatumika pamoja na rais na tunamuunga rais mkono kwa kupigania watu wavamizi. Ile ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tulikuja kufanya dementi ya mambo ambayo inazunguka mtandaoni, eti kuna vita ya Wabembe na Wafuliru. Tulikuja kuambia watu hakuna vita ya Wabembe na Wafuliru, kuna vita ya CNPSC na Red Tabara, adui mwenye anataka kwenda kuharibu usalama wa Burundi. Ndio vita ambayo tunafanya ndani ya milima mirefu. Lakini pia kitu kingine tulikuwa kusema ya kwamba jeunesse iwe mobilisée, jeunesse isimame, nchi iko ndani ya hatari. Ile ni mambo ambayo sisi tulikuja kuongelea mahali hapa, na pia adhesion, watu wasimame, watuunge mkono ili tuangalie namna gani tutapiganisha huyo adui mwenye anakuja kutuvamia.
Na mpo hapo Baraka kwa muda gani?
Hapo Baraka, hapa tuko na mission ambayo tulikuwa tunafanya hapa hivi siku mbili siku tatu za kusada wenye wanaharibu usalama. Najua hivi wenye tunashika huyu mmoja mbabe, wengi wao wengi wenye wanabaki wanawadhania watakimbia, na wenye hawatakimbia tutawashika hapo moja kwa moja, tutakamata safari ili turudi kwenye kama ya kwetu.
Kwa kuwa mmekuja kushiriki katika kikao cha usalama, na tuzungumzie kuhusu swala nzima la usalama katika tarafa la Fizi, haswa katika milima mirefu inayoinukia tarafa la Fizi. Kiujumla hali ikoje ya kiusalama huko? Na mpenzi msikilizaji, utaniuya razi wa Ubwela Mwila Dalto ametoweka. Nafikiri itakuwa ni itilafu za mitambo, lakini nafikiri ujumbe umefika tayari kuhusu kile ambacho kimewaleta katika mji wa Baraka. Asante sana kwa kuweza kusikiliza mahojiano. Basi kama una lolote la kuuliza, usikose kuacha comment hapo mpenzi msikilizaji.